Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MAC TV Online? Yes, ni mtangazaji wako Mauzo A Classic hapa. Na leo nikuletea kipindi chako bomba kabisa cha Funguka Exclusive Interview. Ya, na leo tupo na Mnyamwezi kutoka pande za mbalimbali kidogo kwa tuko na Mnyamwezi anajulikana kwa jina la Kanyenda the Great. Ya bwana, mambo vipi?
Fresh tunakuwaje?
Ah, fresh fresh bwana, da kitambo sana unajua.
Siku nyingi harakati.
Mambo yanaenda au sio?
Hivyo hivyo. Eh.
Ya umetuletea nini leo bwana ndani ya nyumba za MAC TV Online?
Kikubwa ni nimerudi baada ya ukimya muda mrefu.
Ya.
Kikubwa tumerudi na nimerudi katika ujio mwingine wa tofauti kabisa. Kwa sababu saizi tumesimama rasmi katika kampuni yetu ya Last Born Studio ambayo ina produce movie na vipindi tofauti tofauti vya television, unaelewa? Na ila kikubwa zaidi chonileta hapa ni kumtambulisha msanii mpya ambaye anatoka ndani ya Last Born Studio, anakwenda kwa jina la Big Jojo.
Big Jojo, yes bwana, ni surprise hiyo hapo hiyo kutoka Last Born Studio anatambulishwa Big Jojo. Hey bwana, Big Jojo kama Big Jojo yeye anashughulika na mambo gani sana katika tasnia hii?
Big Jojo yeye ni mwigizaji wa sanaa ya maigizo, anaigiza serious movie na anafanya comedy zile serious. Kwa sasa hizi tunamsimamisha katika hichi kitengo cha uigizaji wa comedy. Kwa anakuja kama comedian, ana clip zake nyingi na tuna kazi nyingi ambazo tumezifanya. Kwa kikubwa ni tunaomba Watanzania wampokee.
Yeah, bwana kutoka Last Born Mr. Kanyenda hapa. Yes, anakuwa anamtambulisha Last Born. Bwana kushoto kwangu ni mimi ndio Last Born, si ndio?
Huyo Big Jojo.
Bwana mambo vipi?
Kama kawaida.
Wewe ndio Big Jojo.
Yeah, Big Jojo.
Yeah. Bwana unaambia nini Watanzania, nini ujio wako?
Mimi wa Tanzania ninachowaambia wasubirie, kuna vitu vingi sana vizuri vinakuja kutoka kwa Big Jojo.
Au sio? Na kitu kingine ni kwamba je, na kampuni unafanya kazi ya Last Born Studio vipi, unazungumzaje kampuni?
I say sina comment ila wataona kazi. Unajua hakuna mambo mengi, sisi maneno mengi hakuna, ila kazi zinaongea.
Utaona kazi. Huyo ni Big Jojo kutoka Last Born the Studio. Yeah, na kulia kwangu ni Kanyenda. Kanyenda, narudi kwako. Ya bwana, mmejiandaa vipi sana na kazi za wasanii ambazo ziko hapo katika project zenu mnazofanya sasa hivi?
Kikubwa niseme ndani ya huu mwaka Last Born Studio tumekusudia kumsimamisha msanii mmoja kulingana na uwezo wetu. Kama nilivyosema, ndani ya huu mwaka tumekusudia kumsimamisha Big Jojo. Lakini kwamba hawezi kusimama yeye peke yake. Lazima kuna wasanii wengine ambao watakuwa nyuma yake. Umeelewa? Kwa Last Born Studio tuna wasanii wengi ambao wanaigiza na pia bado tunaendelea kupokea wasanii wengine ambao wanaigiza kwa malengo ya kukuza vipaji vyao pamoja na sanaa yao.
Kwenda kuniambia sasa hivi nafasi alionayo nafasi ni ya Big Jojo peke yake.
Yaani mpaka dakika hii tumekaa mezani tumefikiria ndani ya huu mwaka tumsimamishe kwanza Big Jojo, kwa sababu hatuwezi kuwatoa wasanii watatu wanne kwa wakati mmoja. Umeelewa? Kwa sababu kumtoa msanii kuna budget zinahitajika, kuna vitu lazima vikae sawa, kuna promotions unajua, kuna interviews za television unajua. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu kimoja kwa wakati mmoja au vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima tudili na kitu kimoja kwanza. Kwa hiyo kama tulivyosema, Last Born Studio kwa sasa hivi tunamsimamisha kwanza Big Jojo. Akishasimama Big Jojo, tutachukua mtu mwingine kama ni wawili au watatu na tutawasogeza. Lakini kupitia huyo Big Jojo haina maana hata kwa peke yake, kutakuwa na extras katika sini ambazo anacheza. Kwa hiyo wao wakifanya vizuri basi itakuwa nafasi yao.
Okay bwana eh. Mpenzi mtazamaji wa MAC TV Online, yes bwana Kanyenda kutoka Last Born Studio. Yeah, tupate break fupi ambako tunaenda kupitishia clip ya Big Jojo kutoka Last Born Studio. Yes.
Big Jojo, Big Jojo, Big Jojo, Big, Big, Big.
Wewe vipi tena? Vipi?
Ah, hamna kitu baba.
Huyu kama mgonjwa kasharibu tayari. Baba yenu kanitesa ni jukumu nataka kunitesa vipi sijui vipi. Mimi kata simu wewe unasema. Wewe tena wewe vipi? Eh? Vipi tena wewe? Eh? Nini ndio umefanya? Kumeza kwa kapita hapa mbio. Wewe tena mbio.
Huyu anapita hapa je.
Kafanya nini?
Kanaka iwe.
Kwa piga makopo.
Basi. Kwa hiyo wakuwekea jiwe umepiga makopo.
Kwa dada zake.
Ngoja. Tatizo ni nini? Ulikuwa nini umepiga kopo? Wewe ulikuwa uoni?
Mimi hapa niko nacheza nyumbani pale.
Ndio.
Aya kwa cheza mchukua kopo kwa weka chini kwa kitambaa kwa cheza kama ninja.
Ndio. Ehe. Hata kwa hiyo wewe umejifumba macho.
Kama ninja
Umejifumba macho na unapiga mikopo.
Kama ninja.
Wewe una akili. Tena ingekuwekea na minondo kabisa ungeumia. Hata mtu akajifumba macho akapiga makopo. Ukipiga mtofali je? Sasa kakukomoa.
Ku.
Wewe kuku hapo hapo.
Like and subscribe Last One Studio.
Okay, mpenzi mtazamaji wa MAC TV Online. Yes, tunarudi kwa Big Jojo. Big Jojo, mambo vipi?
Mambo kama kawaida.
Bwana, mwanzo wa sanaa yako nini, safari yako ya sanaa nini mpaka ulipofikia hapo vipi, changamoto gani ambazo ukutana nazo?
Da, isiwe changamoto nyingi sana ambazo nimepitia. Na siwezi nikaziongelea zote hapa zikaisha. Kuna vitu vingi sana kwenye sanaa unajua. Umeona kuna vikwazo vingi kwenye sanaa, mnaingia location, mnapata hustling, ushaona, lakini bado hapo hapo pia kazi hazitoki. Hivyo vitu vipo katika sanaa. Wasanii wengi wanajua mnaingia location, hamli, hivyo vitu vipo yani, ushaona. Kwa hiyo yani nikiongelea hustling za sanaa, hustling zipo nyingi sana, lakini
Okay, poa. Kuanzia kule ulikokuwa umehaso na hapo ulipofika kwenye Last Born Studio vipi, unapazungumziaje hapo Last Born Studio vipi, wamekupokea vipi na unaona kama wamekutanguliza mbele sana wewe?
unajua nini? Juhudi ya mtu ndio inamfanya awe sehemu fulani. Kwa mimi sasa hivi naamini nilipo sasa hivi sio sehemu ya kutetemeka. Kwenye yani kuna uhakika. Yes. Hivyo yani.
Yes, mpenzi mtazamaji wa MAC TV Online. Yes, we need the good people to change bad people. Bwana, kutoka Last Born Studio. Bwana, unataka kuambia nini watazamaji, nini neno lako la nguvu? Kwenye kipindi chetu kuna neno la nguvu ambayo ni powered. Yes, yeah, wewe unataka kuambia nini neno lako la nguvu?
Neno la nguvu kwa watazamaji, kikubwa sisi tunarudi pale pale ni kwamba tunaomba support na wazipende kazi zetu, ila tuache majungu na maneno yasiyokuwa na msingi.
Kutoka Last Born Studio dai bwana, neno la nguvu ambayo ni powered, anasema tufanye kazi, tuache majungu na maneno yasiyokuwa na msingi. Bwana Big Jojo. Ya, katika kipindi chetu kuna kipengele cha powered ambayo ni neno letu la nguvu. Nini neno lako la nguvu kwa Tanzania?
Da, mimi neno langu la nguvu bwana, kujituma tu ndio kila kitu katika maisha.
Neno lake la nguvu ni kujituma tu, kila kitu katika maisha ya sanaa hapa. Bwana, kutoka MAC TV Online ni mtangazaji kwa Mauzo A Classic hapa, nikikuaga nikikwambia kwa eli, tutakutana siku nyingine tukiwa na mkurugenzi wa Last Born Studio na Big Jojo. Nami ni Mauzo A Classic, yote tukikuaga tukisema shout out, bye.